Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu direct bwana vinawahusu macelebrity wakubwa sana kuweza kutokea kipande cha hapa 255, lakini pia wamezidi kuwa ni wabaya zaidi katika engo ya music, kwa sababu huku ndiko ambako kumezidi kuwatambulisha zaidi na kujikuta kwamba anazidi kuendelea kufahamika na idadi kubwa ya watu, na especially bwana, kumbuka hapa 255 tuko na macelebrity wakubwa ambao wanazidi kufanya pia game ya music kuzidi kuonekana inazidi kukua kila siku na kuzidi kuelevate katika level ambayo ni ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba viwango vya music ambavyo wanakuwa wanavitengeneza, lakini pia vipaji ambavyo wako navyo ndivyo ambavyo vinazidi kuwavutia idadi kubwa ya watu kujitaka kuendelea kuwafuatilia katika music, lakini pia kujikuta bwana anaendelea kulink up kila siku. So hao bwana sio wengine bali ni Zuchu, Diamond Platnumz, lakini na wengine wengi. Lakini hii issue imeenda kumhusu direct Zuchu ambaye ni moja kati ya female artist ambao wamekuja kwenye game na kuelevate kwa ukubwa sana, lakini pia mchango wao kwenye industry ndio ambao wanazidi kuwafanya pia wanakuwa active kwa asilimia kubwa sana na kujikuta pia wanazidi kutengeneza maokoto mengi sana, lakini pia anazidi kuchange lifestyle yake kwa ukubwa sana. So rada za Zuchu right now zinasoma yuko kipande cha Zanzibar, na kumbuka kwamba hii bwana ameweza kutokea kwenye Kizimkazi au sio bana, siku ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo aliweza kuiweka kipande cha Zanzibar kuweza kusherekea na vitu kama hivyo. So madhumuni bwana Zuchu kuweza kutua pale ni kwenda kusupport na vitu kama hivyo, lakini kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kuhappen pale Zanzibar ambayo of course ameweza kushangaza idadi kubwa ya watu pale ambapo Zuchu amekuwepo kipande cha Zanzibar, na wengi pia wameweza kuona kwamba kweli bwana, hivi ni vitu ambavyo vimezidi kuhappen. Nakumbuka before ya kwenda Zanzibar ameweza kuachia huko balaa zito zaidi ila kuweza kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni mtu wa tofauti na amejua kuthamini pia naweza nikasema utu wa mtu, lakini pia kumpenda mtu ambaye anampenda, lakini pia kuthamini kila mtu katika level ya hali ya juu, kwa sababu tumekuwa tukimwona mara nyingi akitetea maslahi za watu na vitu kama hizo. So kabla hajaweza kuondoka bwana kuweza kutua kipande cha Zanzibar kwenye Kizimkazi, tumeona ameweza kumfanyia kitu kikubwa sana moja kati ya artist kutokea hapa 255 ambaye of course alikuwa mara kwanza kwenye record label ya Konde Gang, lakini mwisho wa siku akaweza kutoka kwenye Konde Gang record label na kujikuta kwamba amekuwa ni independent artist mwenyewe akiwa anajitegemea na vitu kama hivyo. So wakati anaendelea kujitegemea kwenye industry, kuna changamoto ambazo amekuwa akizipitia especially kwenye masuala ya usafiri, kwa sababu yuko na matatizo ya miguu na vitu kama hizo, na huyu si mwingine bali ni Anjella na Zuchu bwana, kutokana na scenario ambayo iliweza kutokea baada ya Diva kuweza kumuunganisha Anjella na Zuchu na kujikuta kama amefanikiwa kuweza kupata gari hiyo na pia kuweza kupromisiwa kwamba atachangiwa takriban kama milioni 100 hivi ya kuhakikisha anaenda kutibiwa India ili aweze kupona ili tatizo la miguu ili aweze kufanya pia kazi yake ya sanaa katika ubora mkubwa sana. Kumbuka kazi ya sanaa pia inahitajika katika kushoot video, unaonekana ukiwa na vibe, uweze kucheza seti zingine na vitu kama hizo. So vyote hivi bwana vinahitajika uwe na afya ambayo inakuwa ni bora sana na ambayo imeweza kutengamaa. So hii haijaonekana kwamba ni mbaya sana kwa Zuchu kiasi kwamba ameweza kumsupport kwa kuweza kumnunulia gari, lakini kuna balaa zito ambalo ameweza kulifanya kipande cha Zanzibar ambalo hili ndilo limeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuona kwamba kweli Zuchu bwana amezidi kuchange na kubadilika kila siku, na hii pia inazidi kumfanya aonekane kwamba ni moja kati ya watu ambao wanazidi kuelevate katika engo ya music kwa ukubwa zaidi, kwa sababu watu wanazidi kupenda ideas ambazo anaweka, lakini pia creativity, ubunifu ule na vitu kama hivyo. Watu wengi wanazidi kulock in kutaka kuendelea kufuatilia mziki wa Zuchu kila siku, kwa sababu vitu ambavyo anavitoa vimekuwa ni grade A, naweza nikasema, na idadi kubwa watu wameweza kuona anazidi kuvibe. Nakumbuka ngoma ya mwisho ambayo ameweza kutoa ni Siji na moja kati ya artist kutoka kipande cha South Africa au SA, na huyu si mwingine bali ni Tosi, moja kati ya ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa zaidi na kuendelea kusikilizwa, na promise kubwa ni kwamba mwezi wa 9 tutaenda kuipata albamu yake ambayo ameweza ataenda kuiachia, na especially right now ameweza kuisogeza mbele kutokana na ngoma ambayo ameweza kufanya featuring au sobana na Anjella. But of course hiyo anataka uweze kuiwaisha kuweza kuiachia ifanyiwe promotion na izidi kwenda viral ili iweze kumsogeza Anjella katika level fulani ambazo ni za hali ya juu sana. So jambo ambalo ameweza kulifanya Zuchu akiwa Zanzibar, hili ndilo ambalo limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na wengi kuanza kumchukulia Zuchu katika level ambazo ni za namna ya juu zaidi na kuzidi kumuona kwamba kweli bwana amezidi kuelevate kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
So hii imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu moja kati ya performance ambayo ameweza kuifanya Zuchu pale kwenye Kizimkazi of course imeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kutokana na ule ubunifu na creativity kubwa sana ambayo ameweza kuifanya, lakini pia hii imeweza kumfanya pia hata yeye mwenyewe kuwa excited kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kitu ambacho kimeweza kutokea hakuimagine kama kinaweza kika happen kwa kuweza kumnyanyua Mheshimiwa Rais au sobana kuweza kuimba nyimbo yake neno kwa neno, ambayo of course ni moja kati ya nyimbo ambazo zimebase katika means ambazo ni za inspiration sana, na yeye anadai kwamba aliweza kuiandika hii nyimbo akiwa anapitia changamoto fulani hivi ngumu kwa kipindi fulani ambako ni kagumu kweli kweli, na tunajua kwamba kwa binadamu kuna season mbalimbali, kuna season ambazo unakuwa unapitia mambo fulani hivi mazuri, unakuwa una enjoy life na vitu kama hizo, lakini kuna season zingine ambazo zikija basi unakuwa unapitia shida na vitu kama hivyo, ili ziendelee kufanya pia kujikuta kwamba unakuwa strong kwenye vitu vyako ambavyo unakuwa unavifanya na kuweza kusolve pia matatizo mbalimbali ambayo unakuwa unakumbana nayo wakati huo au katika nyakati hizo ambazo unakuwa na face. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imezidi kwenda viral kwa ukubwa sana kwa sababu Zuchu bwana aliweza kutengeneza moja kati ya content fulani ikiwepo stejini kwa kuweza kumwimbia Mheshimiwa Rais, na watu wengi wamekuwa excited sana na kitu ambacho ameweza kukifanya kwa kuonesha dhahiri shahiri kwamba ile message amekuwa akideliver kwa president kwa kuendelea kumuencourage kwamba jambo ambalo analifanya katika nchi ni jambo kubwa sana, na kama tunavyoona kwamba vitu vingi vimekuwa vikienda kufanywa na especially ni kwamba ana ongoza naweza nikasema nchi nzima kwa asilimia kubwa sana. So kuongoza nchi nzima ambao watu wanakuwa ni tofauti tofauti na tabia tofauti tofauti ni moja kati ya issue ambayo ni kubwa na ni ngumu sana. So Zuchu akaona ni bora aweze kumpa moyo katika namna kama hiyo, na of course imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuona kwamba kweli ameweza kuwa ni moja kati ya watu ambao ni ma creative sana katika upande wa kucheza na stage. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.